Na umetuambia umepitia mahali kulikuwa na housewarming.
No, office warming.
Office warming.
Ah, wait, lakini si it's always a good thing, eh? You see, for example, if tuseme we as Trace, si tuko hapa, kesho tuamue tunahamisha ofisi ama studio tupeleke mahali ingine, of course we will do a small party, not necessarily a party, a big party, lakini kitu tu kidogo ya kuambia watu, ni aje, okay, kwanza wale watu wenye wanafanya kwa ofisi wakuwe comfortable with the new working environment, alafu na friends of the studio and the office watu waalike wakuje, kukuwe na kinywaji, kukuwe na snacks, kukuwe na bitings.
Bro. An office warming. But that's what I'm saying. Like, it should be something very intimate. Like, it's an office.
Si show.
You get what I mean? Like, it shouldn't be anything extravagant.
Have you ever done a housewarming before?
In which house?
Which house are you warming?
In which house? Which one?
Mimi, I have always had the intentions of doing a housewarming. Lakini sasa mimi ni wale watu wa ukihama unasota miezi 3. So unasota miezi 3 consecutively. So there are no budgets.
So you warm the house by yourself in your little ways. Siku utanunua nyama ni housewarming.
Ile siku nitapika poa,
The housewarming.
nyumba itabidi tu imekuwa moto. George naye ametuambia ameitiwa housewarming macha.
Oh, Jesus Christ, that's insane.
Weekendi.
That's insane.
Na ni kwa apartment, and you guys are conflicting that huwezi fanya housewarming.
Boss, you can't have a housewarming in an apartment.
Why?
Why? Kwani ni house, kwani what is housewarming?
Where? Where? It's called house for a reason, not home warming. Please.
Kwani kwa apartment is not a house?
That's a home. That is not a house.
Ama hiyo ni mahali najifichanga.
Ibas. That is where you are managing your problems.
But the definition of a housewarming is a party celebrating a move to a new home. A party. Celebrating a move to a new home.
Yeah.
That is what is called housewarming. Why is it called housewarming? This tradition is believed to have originated in France and should take place within 180 days of moving into your new home.
Ah, miezi 3, imagine Cliff uko, you're right on brand.
Ai, inakuanga sawa. It's, lakini sasa hii just saa yenye tu na recover niweke party.
Yeah.
Ndio story ingine.
Nitaingia tena saa the fourth month of brokenness. Yeah, the term is said to have originated from days gone by when people didn't have central heating in their homes. Oh, and a fire would be lit in the hearth to literally warm the house. So, kwa bedsitter juu sasa utawasha moto.
What? The house is already warm. Sielewi what you're warming there.
Ama utawasha gas.
No, the house is already warm.
So housewarming ni fiti watu wanawasha moto, like literally fire. That's the real meaning. But sasa huku it's always Nairobi ni reason tu ya watu kukutana na wakulane tu, hakuna mambo na pombe.
To just drink. Yeah.
Na alafu ujue pia maneighbour ni akina nani.
Yeah.
Ukiona bachelor amefanya housewarming, they have very the percentage of the intentions of the bachelor wanting to know who is my neighbor, ni nani, ni nani. Unajua uta invite several neighbors for your housewarming, eh?
Do you have to though, really?
By the way.
Utaenda hivi ukislide to note kwa manyumba za watu kama wale watu wa net.
Oh God, no. Oh God, no.
Nikwambie, hey, hey neighbor, I recently moved here. You are cordially invited for
Oh my God. It's giving I desperately need friends. No thanks.
you are cordially invited for my housewarming that will be held on Saturday at 2, no, at 10 p.m.
On Saturday.
Please keep time. Or at 3 p.m.
Nope.
Na maneighbour watokee. Sasa hapo sasa ndio utajua jirani mwema.
No.
After hapo we exchange contacts and keep contacts.
No, but I feel like, I don't know, in this day and age, I don't feel like they're necessary.
Yeah.
They're not, ni mambo ya privacy.
Because not even privacy per se. Like I keep telling you guys, like not everybody deserves to know you in some type of way. Like some friends ni wa I'll see you at the club and I leave you there.
Kwa nyumba.
I'll see you at work and I leave you there. You're my neighbor, fine.
Na kuonanga.
But I will see you kwa gate ya estate and it's fine.
Yes, ama kwa ile shop iko hapo nje.
Bas. And imagine it's okay. You don't necessarily have to know and even be in my space.
But is once in a while watu hufanya vitu kama hizo when they are growing up.
True.
Ndio pia you see some of the things you learn when you are young by holding house parties zinakuanga crucial sana, ndio ukizeeka ile siku utaanza kufanya big ama utaanza kufanya ceremonies zenye zinahitaji watu kutembea kwako, you already know how to balance.
Yeah. Events. Yeah. You know what to do and what not to do.
Kuna mahali tulienda, bibi ya mtu akasema tusitumie choo. So okay, so you see when
That is rude. Why would you do that to your guests?
that's watu ni tofauti.
Yo, that is wild.
Yeah, watu ni different. So
Come to my house and celebrate with me, but don't use my toilet.
yeah. Don't use my washroom. Yes. Kama ni kukojoa tokeni huko nje ya gate.
Kuna mabush.
Kuna mabush huko mwende mkiingia. Huku ni tuseme ni wapi mahali kuna places zenye zinakuanga na ma apartments but mnaweza toka nje. Kuna free land.
Aye.
Mnaweza enda mchafue huko nje.
Still.
So ni mambo ya housewarming.
Hey, mambo ya dunia.
But I will make sure I will eventually hold a very nice housewarming.
Me too.
And I will invite you guys.
Please.
Juu sijaifanya housewarming noma. Hizo ni party.
So you've done a housewarming before.
No.
Alone.
Not alone. Mingi na I limit the number of guests.
Okay.
I make it maximum one guest.
You're a fool.
Nitaita mtu. Hiyo siku ndio tutapika nyama na mboga. Nita steam cabbage.
Two housewarm pole pole.
Nita steam cabbage juu yako hiyo siku. There's a guy
No. Mm-hmm.
in Uganda who is done very bad.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So this guy, skiza hii story, eh? A court finds a woman 348,000 Kenya shillings.
Mm-hmm.
Of course ya Uganda hiyo ukiangalia ni kama mita ngapi?
Hey, meter?
Ama ni billion?
Wait, 300. Oh, Kenya shillings.
Yes.
Hey, boss, guy's a trillionaire.
340,000 Kenya shillings after she refused to marry a man who educated her. Listen to the story. A Ugandan court has refused to overturn a ruling where a woman was fined 348,000 Kenya shillings for breaching a marriage promise. Anaitwa hiyo area inaitwa Kanungu. Kanugu kadogo.
Can you clearly?
Kanungu Magistrate Court had last month found that Miss Fortunate Charikunda, a law enforcement officer, breached a 2018 promise to marry Mr.
Hey.
Richard Tumwine, a local teacher.
So wait, she had promised this guy that she was gonna marry him.
Yes.
Yeah.
Okay, of course, you're now, yeah.
Mr. Richard Tumwine had paid her fees to study for a diploma in law and on the understanding that she would be in his future wife.
Mm-hmm.
Magistrate Asanis, hizi majina ni ngumu jo, ruled that Mr.
Walai.
Kiriakunda application to overturn the ruling of 348,000 fine could not stand since she had forged signatures and altered her evidence during amendment.
Mm-hmm. Bro, udem naye ni sugu.
Ni cheese.
What?
Yes.
More power to her. Love it.
Mr. Tumwine filed the case in July last year, saying that her commitment to marry him is what had formed the basis of his decision to sponsor her law diploma course at the Law Development Center in Kampala.
Cliff, I'll just stop you right there because I can understand this man's pain for sure, for sure.
Yes.
I understand. You know, there's nothing worse than mtu kukupromise kitu unprovoked and then they steal it from you eventually.
Kulipa school fees. Yeah.
That's one. I can sympathize with him.
That's conning. Yeah.
Plain and simple. But on the flip side, we also need to understand right now in relationships, if you're going to do something, please never put set expectations when dating, when married, in relationships, in friendships.
Yes. Yeah.
Just don't have expectations. If you decide to do something for someone, do it with the willingness of your heart.
Yeah.
Kesho nikiamua, by the way, and who said just because you paid my fee, that's an automatic ticket to marriage?
Lazima nikuone.
Bro.
Ni kama ile, ni kama, okay, but hii ni different ya wazazi na watoto.
Eh?
Ile ya nikikusomesha lazima unisaidie.
Yeah. No, but it's the same thing. It's the same way.
So,
Hii ni kama kutumia mtu fare just because I promised you kinitumia fare ndakuja.
Yeah.
Lakini I feel she should have married the guy.
Why?
Si juu labda huyo jamaa aliamua yeye ni aje, nikikusaidia we ni mtu wangu. I have decided to live. Juu akimuoa inamaanisha alikuwa zuzu.
No, but Cliff, you need to understand this is life.
Akamwambia
Life happens. It might not even necessarily be because of the fee. Cliff, how many times have you been with someone, you're so in love with them?
Yeah.
Mm-hmm.
6 months down the line, you're thinking, huh?
Huu mtu ni nini?
Eh?
Like, nafanya nini hapa?
No.
Lakini labda si kuwa nime decide from the go, si kuwa sure ni nini nataka na huyo mtu.
But you like them. True, false? And you were willing to see, okay, let's see what this can be.
Yes, I do. Yes.
But down the line, you're like, this thing is not thinging, you know.
Yeah. Yeah. Lakini there are some arrangements that need to be stopped when you realize that you will not be with that person for ama ile contract. I think hiyo contract ya relationship, how do you get into a relationship? Eh? Because you need to ask someone
One day unacha toothbrush, tomorrow they're calling you my girlfriend. Bro, it doesn't work like that.
how do you start a relationship? Because nikitaka mtu, for example, tuseme sahii, Travis, mimi ni freelancer, si ndio?
Mm-hmm.
Niko then nione marafiki zangu wote wameoa nini nini, wameanza kuwa na mafamilia, alafu niamue, by the way, I will also start looking for, I will be on alert, I am hiring, niko rada.
Looking for someone. Mbaya.
Nikiona mtu yote na tunaweza ishi,
Nyakua.
Yeah.
tunakaa na wewe, by the way. So from the word go, huyu mtu nikipatana na yeye nita make it clear, nimwambie, niaje mimi, I think I want to what I'm looking for, I want to settle. Unaona? Siko kwa mchezo. Unajua labda yeye anadhani ni friendly, wewe na wewe unadhani unamuoa.
True.
So expectations zako kwake ni tofauti na zenye yeye ana expect kutoka kwako.
True.
So when you make it clear from the beginning, ndio maybe tu vitu tungine kama utu juu labda huyu jamaa alikuwa yeye kwa akili yake ndo anajua anamsomesha amuoe, lakini yule yeye anaona tu nika wewe wachanga hizo jokes.
Hii ni what are they called? Hii ni bursary. This is a walking bursary. Who am I to say no? The Lord blesses in mysterious ways.
Yeah.
Ndio hii moja.
Hiyo ni testimony ya aina gani? Imagine God bringing someone into your
A whole man?
Yeah.
life to pay your school fees.
Yes.
Yeah.
Just like that.
Oh, Jesus Christ.
But it's possible. If he gave the Israelites manna
One.
Mm.
in the wilderness
Sembuse school fees.
for 40 years. Sembuse school fees that
Ya miaka 4. What is that? Yo, no, but as you were asking, how, what did you ask? How to figure
out where the relationship is going.
Yes.
Because, yeah. Because hapo I think ndio kuna challenge.
Eh?
How do you figure out?
Honestly, I sijui. You see the way even life, you can't figure out sometimes where life is going. I think you just flow with it till you can't flow anymore.
Exactly. Eh?
Relationships are the same way. Because think about it, you could be with somebody. This is just me thinking.
Mm-hmm.
Maybe mmekuwa mmesumbuana na somebody for so, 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 so long.
Yeah.
And the minute you decide you want to pull away is the minute this person decides to become serious. And truly after that moment, it becomes something beautiful. And the moments where you could start with somebody who is so, so, so serious about you.
Yeah.
2-3 months into it,
Aiko.
it's a wrap.
Kwa hivyo is it wise to ask someone, "I want to be in a relationship with you"?
Like, there's really no formula, if you ask me. Asking them to be your girlfriend, fine, but asking somebody to be in a relationship with you, that should just be organic.
Can I be your girlfriend?
No. Can I be your girl?
No, can you be my girlfriend?
Eh? But do you know, Cliff, it's so hard. Hiyo shida yote inatoka kwa sababu guys find it so hard to ask a girl, can you, yeah, because you know when you're asking someone, wewe najua kuna venye yani wewe umeshamuona.
If they can be their girlfriend.
Maybe to her she hasn't seen you that way.
True.
So unakachua jiuliza, hapa nikiuliza itakuwaje?
Lakini akafanya kwa mtu ni aje unaweza kuwa demu yangu.
Manze, because you know the problem is Maria anaweza kudeny.
Si mbaya. And it's fine.
Alafu
Eh?
No,
Okay, Maria,
Alafu
no one is obliged to accept your love.
it's fine.
ukue sikia.
Remember that.
But Maria, again, it's fine. But unajua, for a guy, ata act cool and everything, but akiwa tu peke yake.
Ameumia, duh.
Eh?
Machos.
Eh, machozi tu.
Macho
And then you know the worst thing is,
mafirifiri.
Hey.
and then Maria, you know the worst thing is, utapata udem atendea tu mse sijui anakaaje. Ubaki
According to who?
Exactly.
according to you. And then
Please. Please.
ubaki ukijiuliza, hey, kwani mimi nini ni sina?
But you see, you can't compare yourself to somebody else because let's be real.
What am I not doing right? Eh?
There are certain things that, like, okay, there's this theory where people say, oh, you might have a rich man, but you might never necessarily receive affection, receive love, whatever.
Yeah.
Yeah.
And you can be with somebody who's just, he's a kawaida guy, but he tries to give you every aspect of everything.
Yeah.
So, utalia kwa range, ama utacheka kwa boda.
Jo hata mi naumianga sana na shanganga Rihanna aliona nini kwa Travis Scott.
Exactly.
ASAP Rocky!
Oh, esa bro.
And you know, yeah?
Wait, wait. No ASAP Rocky slander shall be tolerated.
Aliona nini jo?
Wait, wait, have you seen ASAP?
Yenye sina.
Yeah?
Have you seen ASAP?
Ni nini sina?
Have you seen ASAP Rocky? That man is beautiful. He's not even handsome. He's beautiful.
Ati is beautiful.
That boy is beautiful.
Exactly, Cliff.
Eh?
No, that answers my point. Unaona sasa? Eh?
ASAP is ASAP. Like, this man has just, like, ASAP is just ASAP. Simple.
Eh?
So
The same way to somebody else, anaulizwa, your babe maybe saizi anaweza kuwa anaulizwa na ex, umeona nini kwa Cliff yenye mi ukuona kwangu? She can't explain.
Exactly.
Cliff is Cliff.
hata mi sijui.
Yeah, Cliff is Cliff.
But Maria, kuna kwanga
Think about it. Rihanna was dating a billionaire prince. Forfeited all of that to go to ASAP, who everyone in the world thinks doesn't deserve Rihanna. But think about it. There is something about ASAP that Rihanna truly, truly wanted and got it. And that's why she's there with a second baby on the way.
Alipewa ASAP.
From ASAP to Rocks in a hot minute.
Eh?
I'm telling you.
But hapana.
But yeah, there's really no formula, to be honest. We pata wako msonge mkisonga, ikikataa imekataa, push.
But for guys,
Ni kitu ya muhimu ni upatane na mtu umuambie ni aje, muulizane unyo kwa unyo, ana kwa ana,
Ikikubali imekubali, ni sawa. Conversations, exactly.
eh?
mwambiane, yo, are you ready to entertain all my bullshit? But I will not take advantage of it. And I am also willing to entertain.
Some of your nonsense.
Nitakuelewa by the way.
Yeah.
Eh?
So we tu correctiane na tusiumizane.
Tuelewane. Yeah.
Eh? But again, Cliff.
By the way, unajua bibi yako anakuanga ameamua kukaa na wewe juu amechoose, juu amechoose kukosa kwenda kwa msee mwingine.
She has seen you in all manner, shape and form. True.
Eh?
Amonofala yako ni manageable.
Ni sawa, wacha ni sawa.
Ai bambi, but it's manageable.
But now again, I miss JLO your point. It has never made sense to me.
What do you mean?
Why should I have to tolerate someone's madness or anything?
Why does God tolerate you and all your madness? Yeah, that's love.
That is God. No, that is God.
Yeah, same way.
Eh,
Somebody tolerating your nonsense, that's love.
hapana Maria.
Lakini kama waliua Yesu,
Eh?
lakini injili itasonga.
Lazima isonge.
Lazima isonge.
Haina option.
So tuulizane, na mtu akikufanyia kitu, ni poa unajua anakufanyia kama nani ama ana expect nini.
True. No, and
Unajua? Are you playing Santa roles or is it cash?
Christmas came early.
Is it cash?
Are you a bursary?
Unaniuzia ama ni CDF ama ni nini?
No, but altogether, communication or communication, I keep saying, don't have expectations when it comes to human beings.
Utaumia.
Utaumia bure, but they don't. Don't. If you're going to do something for someone, but they do it ukijua inaweza rudi, inaweza kosa, and be okay with it.
Ama izame.
Yeah.
Our country is trying to salvage the economy nini nini, and there's a study that I think would help us deal with this situation. According to a new study by Finder, 1 in 6 Americans shop while under the influence, resulting in an estimate of $14 billion in drunk purchases last year.
A win is a win.
Sikia, Food and clothing were the most frequently purchased items, with 47% of drunk shoppers admitting to buying the same buying them, eh? While 34% bought more alcohol and or cigarettes.
But imagine,
And the same percentage decided to gamble.
okay, that's a bit extreme.
Kuwekelea.
But think about it, even when we bring it home, like when you go to your locals, whatever, think about it.
Yeah.
Why do you think watu wa viatu, masidi, utembe hapo?
Kofia
Because they know.
na Masai.
Mpaka siku hizi ndio mpaka kuna wamwiko. Bra, mlevi will buy anything.
Yeah.
Yeah. Every jacket that I've bought in a local ilipotea kwa party ingine.
What?
There is that thing about my jackets zenye nimebuy nikiwa maji.
Kuna ucha ama the shoes or the shoe either sijui imebomoka, moja imebomoka. There's always just something wrong with the shoe.
Moja iko sawa. Ama kamba ilikatika, haujaipata kamba ingine ya hiyo kiatu.
CDs, either it will not work in your player.
Yeah.
Like this, kuna kuanga tu na swara mwiko lazima itapasuka katikati.
Ama ni blank. Yes, so the drunk people's economy is really high.
True.
Ukiangalia zile vitu watu buy wakiwa maji.
Yeah.
You know, when you're under the influence, you sometimes, most people, I think a large percentage of people, they first get generous when they are drunk.
True. Hiyo lazima.
For example, ama mtu amekuja mwenye anauza zile horn.
Lazima.
Zile horn za kukunywa ratish. Unajua wao wanatembea sana pale bypass. Mmeitisha nyama, mmeanza drink yenyu, mnaona jamaa ametokea na hizo mahorn, ametokea na whisk, ile whisk kama ile ya Moi ile.
Yeah.
Kama ile ya butchery ya kupika ya kuwa inzi. Haya, ametokea na walking sticks.
No, it's just that, is that you said whisk ya Moi. I'm like, Moi never had a whisk. That's Kenyatta.
Oh, it's Kenyatta, yes. Ah, Moi alikuwa na rungu.
Yes.
Yeah.
Pia za Moi rungu zinauzwa. Zinaletwa.
Really?
Yes.
Yeah.
Zinaletwa sana hapo, unaletwa rungu, but hizo sana ni Wamasai wanauza.
Okay.
So watu wengi hubuy sana hizo vitu. Haya, food is another thing that is
Smoky.
Yeah.
bought a lot
Guilty. Guilty. With Guilty.
by drunk people. If you want to do so, nishai conduct ka research fulani pale Tao, hapo Beba Beba kuna mseuza mayai hapo. Siku moja nishauliza huyo jamaa, nikuulize buda, unauzanga crate ngapi za mayai wewe hapa? Akaniambia on a normal day anauzanga crate 5 za mayai na masmoki anaweza uza zile packet. Unajua ile packet ya smoki inakuwa 20 24, hizo anaweza uza kaa 4 hivi.
24. Okay. Dude, that's like 96 smokies.
Haya. Yes.
Damn.
And how many eggs? A crate of eggs has 30, a crate of 150 eggs, yeah.
30. 30 times 5, 150 eggs.
Akaniambia weekendi zinaweza enda hata 8.
Eggs or smokies?
Eggs, smoky iende kama 6 hivi hizo mapaka.
What?
Na wote Friday, Saturday ni walevi, masaa ya saa 5, saa 6 watu wamepiga mavitu zao wanapitia hapo. And it's possible juu nakumbuka kuna time tulikuwa tunapitanga hapo kaa tumetoka mahali hapo nyuma. Unasikia jamaa amepiga mayai zake 5 na smoky 3.
What?
Jamaa kibel hivi kwa ni so mkienda
Amewaua. It's a homicide, bro.
ni nuclear.
What?
Eh?
Okay, no.
So watu wakiwa wale hata hawking tao, watu wengi wa makastoma wengi wanakuanga ni watu wako maji.
No, ushaenda base za chipo. Like 5, 4, 5, 6 in the morning.
Yes.
Yeah.
Hata Sanford ingia tu.
What are the Sanford? Like any area tu mali fries zinauzwa and it's open.
Yeah.
Yeah.
Hata unaweza kosa chipo.
Order
Walevi wanazibeba.
mbaya. Kukula kukula.
Lazima.
So kama tunataka economy ya watu the purchasing levels ziende juu tu, watu walewe sana. Watu waleweshwe.
Bas.
Watu wakileweshwa watu wanabuy.
Watu wanafurahi wananunua.
Wanabuy.
Generosity is a must.
So from that study, I think one of the biggest mistake you can do is going shopping when you're drunk.
Not quite.
Utabuy vitu huku unahitaji, Maria.
True. True.
Utafika mahali utafune hiyo shopping list useme, "Ah, I need this, I need this."
True. Mayonnaise.
Mutaka kuonja hii kitu by the way. Hiyo ndio saa ya kuchukua.
Alafu unakumbuka zile mashida ulipitia hata hujai kula mayonnaise.
Bas.
Sema nitaichukua hata kama nitakuwa naeka kwa githeri ni sawa.
Ina
Alafu unajua ukiwa mlevi ukiingia supana uko na doo, kuna kale ka kitu katakujia kaa badala niende ni waste do place nyingine.
Ni nini? Sini baitu hapa.
Si nikifanya shopping si ni kitu responsible.
Yeah.
Si ni kitu responsible. Umalize gancho.
Unanunua ujinga.
Unanunua mpaka vifagio super. Unanunua mpaka shindano ya kushona nguo.
Red wine vinegar. You're like, hiyo nitatumia kupika nini?
Yeah,
What?
na ile ingine unanunua mpaka soy sauce.
So, acha hata na soy sauce, kuna ingine ati gravy maker.
Hiyo ni gani?
Gravy na kuna nyanya. What do you mean?
So avoid shopping when you're drunk.
Hapana, nunueni please. Life is for the living.
Kama si hivyo, tengeneza shopping list. Depends juu ukimaliza hiyo ganji na hujui ukimaliza utatoa ingine wapi.
True.
Yeah.
Hiyo ni ufala.
Because utaanza kusema utaanza kuuza shopping. Utaenda naibu ni aje? Kuna kuzi yangu anafanya job huko Bidco.
By the way.
Aliniletea mafuta mingi juu hata sijui nitapeleka. Sasa hiyo ulinunua lita 5.
Nauza. Oh my God.
Nauza mafuta lita 1 unataka nikuuzie ngapi?
Yoyote.
Mimi nishauza mchele mbaya.
Uongo.
Kuna time nilikuwa na mchele mingi.
What happened?
Nikaanza kuuzia. Nilikuwa na client wa mchele sasa.
Mm-hmm.
Nilikuwa namfanyia marketing, so akaleta mchele. Mavitunguu pia nimeuza. I've told my vitunguu stories hapa sana.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kuna jamaa walikuwa wanatoa vitunguu Tanzania.
Mm-hmm.
So mahali nilikuwa naishi wanakuja wanakaushia hapo. So job yangu ilikuwa zile kutoa hizo ngozi za juu za kitunguu, na hiyo kitu hunuka mbaya.
Trust.
Na itokangi kwa mkono siku kaa 3.
What? So your hands are just purple?
Huwezi guza msupa hivi kwa, huwezi kuwa romantic kama umeshikashika vitunguu hivyo. Unanuka shonde.
No.
So nilikuwa nachukua maneti na pack vitunguu zangu naingiza soko. Naenda nauliza mtu wa soko, hii ni aje neti unauziwa ngapi hapa? Niambia 650. Niambia hii nitakupea na punch. Immediately kitunguu yako ni kubwa, ni big, si ndio hii uone.
Ndio hizi.
Nikauzauza nikakuwa sawa.
Inabidi kuwa mjanja, hii ni tao.
To date nini nini nikakuwa niko fit.
Hii ni tao.
Yeah.
Look at you now.
Ni life.